Watu wengi wanafahamu kwamba Avatar ana uwezo wa kubend all four elements, inamaanisha zile element zote nne, ukianzia fire, water, air na earth bending. Lakini kweli ni kwamba Avatar hana uwezo wa kubendi zote kwa kipindi hiki, kwa sababu Avatar bado anajifunza. Nitakueleza. Koja kwanza nikwambie kwa swala moja, kwa nini Avatar hawezi kubendi zote? Hapana, Avatar ana uwezo wa kubendi zote, lakini ni kwamba Avatar bado ni mdogo, hawezi kubendi bila kuwa na mwalimu mzuri. Lakini katika kipindi hichi Avatar anapitia changamoto nyingi, kwa sababu anajaribu kupambana na baadhi ya maadui ambao wao tayari wana nguvu na wana udhaifu wao. Lakini kwa sababu yeye ni Avatar na ana uwezo wa kubendi kila aina ya elements, lakini sasa shida ni kwamba Avatar bado hajapata walimu wazuri. Tukiangalia season 2, hii season 2 hii inaelezea kwamba ni jinsi gani Avatar mwalimu wa kujifunza earth bending. Yani season 2 yote inahusiana na earth bending. Kwa season 2 inaonyesha kwamba Avatar alikuwa anatafuta mwalimu mzuri wa kufanya earth bending, ambapo alifahamu kwamba kuna rafiki yake mmoja ambaye ni yule mzee, ambapo kama waliangalia season number 1, season ya kwanza nadhani mlimuona yule mzee ambaye alikuwa na bend yale marok, yale miamba, majiwe, ndo earth bending. Sasa Avatar yule mzee wa kibani alikuwa ametekwa na ufalme ya fire bending, walimteka na kumuhifadhi katika moja kati ya cage. Umeona? Kwa hiyo Avatar aliamini kwamba yule rafiki yake ataweza kumsaidia. Katika kupambana pambana akaenda ile kingdom ya ambao ile gereza ambao walimteka yule rafiki yake ambaye anaitwa Ban. Kwa alipofika kule yule rafiki yake akamwambia, "Hapana, mimi naishi hapa ndo sehemu yangu, mimi nimeridhia, nahitaji kukaa hapa na sitaki tena kutoka nje, kwa sababu hata nikitoka nje watu wangu nilishawaangusha, niliwaacha wakiteseka na vitu kama hivyo." Kitu ambacho Avatar kilidisappoint sana, akabidi aondoke. Lakini kabla hajaondoka, mzee Ban alimwambia jambo moja tu kwamba ukitaka kuwa earth bending lazima ujue siri ambazo zipo ndani ya dunia. Earth bending kuna kitu kipo ambacho kikijua iko lazima utafanikisha kuweza earth bending hiyo. Sasa yale maneno ambayo alimwambia pale Avatar akaondoka nayo. Akatena pita pita moja kati ya safari zake atakutana na mwanadada mdogo, binti mdogo ambaye yeye ni kipofu, lakini yeye anaitwa Toph. Huyu binti bana ni moja kati ya watu ambao wana earth bending, lakini ametokea katika falme za hapa, falme za earth bending, lakini sasa yeye familia yake ni familia ambayo kidogo inajulikana na kwa namna moja au nyingine alikuwa hataki kuonesha kuhusiana na swala zima la yeye kuwa na earth bending, lakini Avatar alimuona yule sister pale na yule dogo, na mwisho wa siku ule akaamua sasa amchague yeye kumfundisha. Ni kweli kwamba yule dogo aliweza kumfanikisha swala la kumfundisha Avatar, lakini mpaka movie inaisha Avatar haonekani kwamba ameweza kufanya earth bending at all, yani kabisa, yani kwamba ameweza. Hapana, Avatar bado earth bending hajaiweza vizuri, lakini movie nzima inaelezea ni namna gani earth bending alikuwa anajifunza. Kwa hiyo inapoelekea Avatar anabakiza element moja tu, ambayo element hii ni ya fire. Na kwa nini movie imeundwa hivi? Nadhani je, Avatar angekuwa na uwezo wa kubend fire, kungekuwa kuna ushindani hapo? Hivi unaona inakaa sawa? Yaani maadui zake ni watu wa fire, lakini Avatar pia angeweza kubendi hiyo fire, ingekuwa kuna ushindani wa namna gani hapo sasa? Kwa hiyo mi nadhani hii movie ma director wale ma scriptwriter ni walikuwa na picha fulani, na ndio maana Avatar season 1 aliweza kubendi water kutokana na kufundishwa na yule Katara. Season 2 inaonyesha anatafuta sasa wanafunzi wa earth bending ambapo ndo atampata Toph. Kwa hiyo season 3 hii ndo itakuwa mwisho wa hii Avatar. Lakini pia nadhani season 3 Avatar ataweza kubendi fire. Yeah. Hicho mimi ninachoamini, hicho mimi ndo ninachoamini. Kwa hiyo tuone season 3 itakuwaje. Usisahau kusubscribe, share na kulike hapo chini ili tuweze kuendelea na recap kama hizi tofauti tofauti.